Bodaboda anataka kila sehemu apite yeye. Madereva bodaboda mpo hapa ndani na wengine wananisikia huko nje, naomba ujumbe uwafikie. Mnasababisha madhara kwa watu na mnajidhuru wenyewe, na bado nyie ni maskini mno. Hamna nidhamu ya kutembea barabarani, hamwogopi nafsi zenu. Anapita sehemu ambayo unajua kwamba hapa anaweza akatoa roho ya mtu, na anaweza akajitoa mwenyewe roho ya mtu, na anaweza akaharibu mali ya mtu. Lakini daladala wa bodaboda walivyoumbwa tabia zao, bodaboda akikugonga yeye anakimbia kama ibilisi, humuoni, maanake ibilisi haonekani, anakimbia kama ibilisi. Lakini bodaboda ukimgonga yeye, bodaboda wa Chamazi, Buza, Mbagala, Tandale, Mwananyamala, wote watakuja, wote. Hii ni roho mbaya, madereva wa bodaboda, na haribu mali za watu, na wengine wanahusika na uharibifu. Angalia mtaa wa Kongo, angalia mtaa wa Kongo katika mwezi wa Dar es Salaam, imekuja staili wanaiba katika staili ambayo anajifanya kama amedondoka chini, kama amedondoka chini. Akidondoka chini anamwangukia mtu ambaye kamlenga, na amemlenga ni mwanamke, ana kipochi. Akidondoka chini anajifanya kama anaumia sana, huyu wa nyuma anasepa na pochi. Dadangu huyu, mamangu akiamka ameibiwa. Huu ni mchezo mbaya. Vijana wezi, vijana wezi, acheni, mtalaaniwa na Mungu, mnakufa vifo vibaya. Ndio maana unawakuta baadhi ya bodaboda anatembea na antena mguuni, anatembea na antena mguuni, amevunjika, anawekwa antena misumari mguuni. Haya ni madhambi. Mwanadamu huwezi kuimaliza dunia, huwezi kuimaliza dunia, huwezi.